Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Karibu tena mahali hapa tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu lenye uzima. Nami kabla sijapata kuendelea, ninaomba nimshukuru Mungu. Yesu Kristo, liinuliwe jina lako. Asante Bwana kwa neema yako nyingine tena ambayo umeachilia Bwana katika madhabahu yako hii, ili tuweze kuendelea kujifunza na kuumega mkate ambao ni neno lako. Tazama Bwana, tunajisogeza mbele zako tukileta fahamu zetu. E Bwana, fungua masikio yetu ya ndani na macho yetu yakapate kuona na kuelewa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Ibilisi hana nafasi kabisa mahali hapa. Asante Bwana, maana utakwenda kunitumia kama chombo. Utukufu na heshima una wewe milele na milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kusalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayesogea tena katika madhabahu hii ni mimi yule yule Baraka Vedastus, mtumwa asiye na faida. Karibu mahali hapa, Bwana anatupa kuendelea kujifunza neno lake. Nami pasipo kupoteza muda, ninaomba niendelee na kila ambacho kipo hapa ambacho Bwana anatamani kusema na sisi kwa umoja mahali hapa. Karibu sana, na Bwana kufundisha na Roho Mtakatifu akuongoze katika kweli yote. Amen. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa cha somo kinachosema, je, ni sahihi kibiblia baada ya mtu kuokoka kuanza tena kushughulika na mambo ya laana, maagano ya kifamilia, roho za kurithi na kadhalika? Tunajaribu kuangalia kweli ya neno la Mungu katika hiki ambacho kimekuwa kikitendwa na wengi sana, wachungaji, watumishi wa Mungu ambao wapo makanisani hata hivi sasa bado wanawafundisha watu ya kwamba baada ya kuokoka wanatakiwa kushughulika na mambo haya, lakini tunatamani kuweza kuifahamu kweli ya Mungu katika hili na kushukuru wewe ambaye umeungana nami tangu sehemu ya kwanza na ya pili. Najua Bwana amekufundisha na ni ombi langu kwamba Bwana endelee kuachilia kiu ya kujifunza neno lake ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Somo letu linasema, je, ni sahihi kibiblia kushughulika na laana, maagano ya familia, roho za kurithi na kadhalika baada ya mtu kumwamini Yesu au kuokoka? Katika sehemu ya kwanza tujaribu kutazama utangulizi ambao ulikuwa unazungumza kwa habari ya matazamio ya Agano la Kale yaliyokuwepo na kwa jinsi gani ambavyo Mungu alikuwa akipatiliza maovu ya baba kwa watoto. Lakini tukaangalia kwamba jambo hili lilikuja kukoma hususan Mungu alipotoa unabii kupitia Yeremia katika Yeremia 31:29, na tunaona katika Yeremia 31:31 na kuendelea, Mungu anasema atafanya agano jipya na Israeli, na tazama ataziandika sheria yake ndani ya mioyo yao. Na hicho ndicho tunachokuja kukiona kwamba agano jipya lilipatikana na Yesu Kristo akaja kutukomboa katika laana ambazo zilikuwepo wakati huo. Lakini pia katika Ezekiel 18 tunaona ya kwamba Mungu anasema hata sasa hamtaweza tena kuitumia ile mithali ya kwamba baba za watu wamekula zabibu mbichi na meno ya watoto yametiwa ganzi. Na tunaona ya kwamba Mungu anazungumza, anasema atakayekufa katika uovu atautoa uovu huo, yaani atendaye dhambi ataibeba dhambi hiyo, na wala mtu sasa hatakuwa na uwezo wa kubeba maovu ya mtu mwingine, lakini mwenye haki, haki yake itamfuata, na mwenye uovu, uovu wake utamfuata. Lakini pia tukatazama zaidi katika sehemu ya pili, tukaangalia ya kwamba je, ni kweli kwamba Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, maana maandiko yanasema katika Efeso 2:20 ya kwamba imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Na maana tunatazama foundation ya doctrine ambayo tunatakiwa kuitumia na kuifundisha, lazima iwe doctrine ambayo imejengwa kupitia Yesu Kristo, lakini na mitume. Mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walifanikiwa kuandika nyaraka mbalimbali ambazo katika hizo tunapata fundisho la Agano Jipya, lakini katika mafundisho hayo hatuoni mahali ambapo maandiko yanatuambia kwamba baada ya mtu kumwamini Yesu Kristo basi anatakiwa kushughulika na laana na maagano ya kifamilia. Lakini tunaona zaidi Mtume Paulo akituandikia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale amepita, tazama yamekuwa mapya. Ndivyo anavyozungumza katika Kolosai pia 1:13 hadi 14 ya kwamba huyu Yesu Kristo alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo bado maandiko yanakataa kabisa ya kwamba mtu baada ya kumwamini Yesu Kristo anatakiwa kuanza tena kushughulika na mambo haya. Na tukaona pia katika Yohana 8:36 Yesu Kristo anazungumza na wale Wayahudi waliomwamini, anasema ya kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo mtu aliyewekwa huru na mwana basi ni huru kweli kweli. Lakini tukaendelea kutazama zaidi ya kwamba shetani anafanya kazi kupitia sheria ya dhambi, lakini pia shetani anafanya kazi kupitia sheria ya Torati. Yaani anajaribu kulirudisha kanisa katika kipindi cha Agano la Kale la sheria, ambapo tunaona ya kwamba maandiko yanazungumza katika Warumi ya kwamba sheria ilikuwa ni kwa ajili ya mwili, lakini neema hii imekuja ambayo inagusa sana rohoni. Kwa hiyo shetani anajaribu kulirudisha kanisa katika sheria ya dhambi, na ndio maana hawa walimu, manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti wanaofundisha ya kwamba bado unatakiwa uvunje maagano ya kifamilia na laana za kila namna, wanatumia maandiko ya Agano la Kale, hususan kabla ya kipindi cha Ezekieli. Jaribu kufuatilia sana, utagundua hili ambalo ninalisema mahali hapa. Lakini tukasema ya kwamba ni kwa sababu gani basi mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo anaendelea bado kusumbuliwa na kufuatiliwa na mambo haya? Mambo haya ni kweli yanawakwamisha wengi, na ndio maana unaona ya kwamba wengi sana bado wako katika makanisa, wanaenda katika ibada, lakini bado dhambi kwao hawajafanikiwa kuishinda. Na tukasema ya kwamba kitu ambacho kinapelekea mtu aweze bado kufungwa ikiwa anasema ya kwamba amemwamini Yesu Kristo, maana ni jambo la kwanza mtu kumwamini Mungu, lakini ni jambo la pili Mungu kumwamini mtu huyo. Ni jambo la kwanza mtu kumwamini Mungu. Ni rahisi sana kusema namwamini Mungu, lakini kuishi unachokiamini 100% ni kazi kwa wengi. Na ndio maana ukipita mtaani utasikia kwamba na sisi tumeokoka, tunamjua Yesu, anamtaja Yesu, anamsema Mungu, anamwimba Mungu na anajua nyimbo za mtu fulani. Lakini ukifuatilia uhalisia wa tafsiri ya wokovu unagundua kwamba bado kuna vitu ambavyo hawa watu wanapelea. Na wengi ambao watakataliwa siku ile ni hawa ambao walisema Bwana, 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 tulienda katika ibada Jumapili, alitoa sadaka, alihubiri yamkini akafanya hivyo, lakini bado mtu huyu anafuatiliwa na roho zingine ambazo ukifuatilia chanzo chake kuna mlango ambao amewachilia. Na tukasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 27, Paulo anaandika kwa ufupi tu, anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Na tukagundua kwamba kumbe ibilisi anaweza akapewa nafasi. Sasa ule mwanya ambao unampa, hata kama umemwamini Yesu Kristo, ukisha achilia mwanya tu, ibilisi ana uwezo wa kupitisha haya maagano unayoona, laana unazoziona, roho za kulisi, magonjwa, shida, taabu na masumbufu mengi. Kumbuka, ibilisi hawezi kufanya kazi ndani ya mtu kama hajaruhusiwa na mtu huyo, na kuruhusiwa kwa mtu huyo ni kuachilia udhaifu, mwanya, ili shetani aweze kutenda, ili shetani aweze kukushtaki, ni lazima uachilie udhaifu. Na tukasema kwa ujumla ya kwamba udhaifu huu ni dhambi. Mtu anapotenda dhambi kwa kuachilia mwanya, na ndio maana ukisoma Efeso 5 kuanzia mstari wa 25 hadi 27, Paulo anazungumza anasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli. Utagundua kwamba uongo ni dhambi. Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi, mtu anapokuwa na udhaifu fulani katika imani yake ya kuamini Yesu Kristo, basi shetani anaweza akapitisha mambo yake ambayo yatasababisha mtu huyu kuweza kukwamishwa na mambo haya. Kwa hiyo unaweza ukawa umemwamini Yesu Kristo, ndio unaabudu, unatoa sadaka, unahubiri, lakini bado kuna mambo haya yanaendelea kukukwamisha. Kwa nini? Kwa sababu uko mwanya ambao umewachilia, na mwanya huu ndio ambao unasababisha ibilisi aweze kupenyeza roho hizi na maagano na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata sasa unaota mambo ya ajabu, ili hali bado umetoka madhabahuni, ili hali bado unamsema Yesu Kristo, ili hali bado unahudhuria ibada. Ndio maana unaona vitu vingine tofauti ambavyo ukifuatilia essence yake unaona ya kwamba ni kweli kuna vitu ambavyo vinatokana na laana, pengine na maagano na roho na vitu kama hivyo vinaendelea kukufuatilia. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababishwa ni udhaifu, hususan tunapozungumzia udhaifu wa imani. Chochote unachokiamini ndicho unachokiishi. Chochote ambacho mtu anakiamini ndicho anachokiishi. Na ukweli ni kwamba kweli unayoifahamu ndiyo inayokuweka huru. Huwezi ukaishi tofauti na kweli unayoijua.
Na maana ukiamini jambo hili ni uongo na ukaliishi wewe ukasema ni kweli, hautaweza kutoka katika mamlaka ambayo umejifunga, kwa sababu unapoamini umejifunga mamlaka ya imani hiyo. Na ndio maana katika kitu ambacho kinakwamisha wengi ni udhaifu wa imani. Udhaifu upi ambao tumekwisha uzungumzia? Tunasema ya kwamba Yesu Kristo alitukomboa kupitia msalaba. Sasa mtu anapomwamini Yesu Kristo, ina maana anaamini hata kazi ya msalaba. Unatakiwa kuamini 100% ya kwamba msalaba umenikomboa na kila namna ya roho. Maandiko yanasema tunapomwamini Yesu Kristo anatusamehe dhambi zote. Na tunasema udhaifu ni dhambi. Kwa hiyo inakuwaje basi mtu aliyemwamini Yesu Kristo bado ana maagano yanayomfuatilia ikiwa Yesu Kristo yuko ndani yake? Huyu Yesu Kristo ambaye ameinuliwa kuliko mamlaka yote, kuliko ufalme wote, kuliko jina litajwalo si katika ulimwengu tu huu tu, bali hata ule ujao. Kwa hiyo udhaifu na kiwango unachokiamini ya kwamba ikiwa ukiamini ya kwamba msalaba umenikomboa 100%, hicho unachokiamini ndicho utakachokiishi. Na ndio maana imani ni ajabu sana, na maandiko yanasema tunaishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na roho yake ikisitasita, Bwana hana furaha na mtu huyo. Na ndio maana hata mchawi anaweza kuloga. Uchawi ni imani. Ukishaamini ya kwamba umelogwa, unalogeka kweli, lakini ukiamini ya kwamba siwezi nikalogwa, hakika utaishi katika imani ambayo ulionayo. Kwa hiyo imani yetu ni kumwamini Yesu Kristo pekee. Na ndio maana katika somo hili tunazungumza ya kwamba maagano na roho za familia na laana hazina mamlaka kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo, ila kwa mtu ambaye bado hajamwamini Yesu Kristo hilo ni jambo lingine. Ina maana ukiwa nje na Yesu Kristo ni rahisi sana, na ni kweli ya kwamba hivi vitu vitakufuatilia kwa sababu hauna mamlaka yenye nguvu ya kuweza kuondoa utiisho wa mambo hayo. Hauna nuru ndani yako ya kuweza kufukuza giza. Kwa hiyo wewe ni wa giza na mambo hayo lazima yatakufuatilia. Lakini mtu anapokuwa ndani ya Yesu Kristo hakika anakuwa huru. Kwa hiyo tunaendelea na tuliishia katika sehemu ya pili, tukiangalia katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya pili na mstari wa 15. Wakolosai sura ya pili, nisome hapo alafu tupate kuendelea na kipengele chetu cha tatu cha siku ya leo. Roho Mtakatifu aweze kukuhudumia katika somo hili, na ninaamini ya kwamba ikiwa kama utazingatia haya ambayo Bwana ameamua kukufundisha mahali hapa kupitia madhabahu hii ya mkini unaoidharau, basi Bwana atakusaidia. Lakini ikiwa kama utadharau neno hili na kuona ya kwamba kwanza hajulikani ni nani, wapendwa, wanaohubiri kweli hawajulikani. Nikwambie tu hivyo ya kwamba wako watu wana nguvu za Mungu, wako watu wana Mungu, wako watu wanahubiri kweli, wanalia usiku na mchana kwa ajili ya injili hii, lakini hawafahamu. Tatizo ni kwamba haujafungua moyo wako kuweza kujua ya kwamba kweli iko sehemu gani na ukaifuata. Wakolosai sura ya pili na mstari ule wa 15, maandiko yanazungumza yanasema, nikianzia mstari wa 13, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Ni neno lenye nguvu sana na ni neno la ajabu sana. Yaani neno hili linafunua ya kwamba Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani. Hati ya mashtaka tuliyokuwa nayo kupitia huyu adui yetu Shetani ilifutwa kupitia kazi ya msalaba. Kufa na kufufuka kwa Yesu kulituletea ushindi. Na ndio maana ukiangalia wakati Yesu anafariki pale msalabani, maandiko yanasema miili ya watakatifu wengi iliinuka kutoka katika makaburi ikauingia mji mtakatifu. Hata yule mwizi aliyesema Bwana unikumbuke katika ufalme wako, na yeye alipata neema hiyo. Ina maana tulitengwa kutoka katika giza. Na ukifuatilia vizuri maandiko katika ile sura ya Luka 16, nadhani kama sijakosea, kwa habari ya tajiri na Lazaro, utaona ya kwamba tajiri alikufa na Lazaro akafa. Lakini tajiri alipoinua macho yake kule kuzimu, maandiko yanasema kule kuzimu alimuona Lazaro ameketi katika kifua cha Ibrahimu. Nataka nikwambie ya kwamba zamani, kabla ya Agano Jipya, kabla ya Yesu kufa pale msalabani, tuseme kipindi cha Agano la Kale na kadhalika, kabla ya Yesu, mtu aliyekuwa anakufa mwema au mbaya, walikuwa wanaenda sehemu moja ambayo inaitwa kuzimu.
Na huko kuzimu sasa ndipo kulikuwa katikati kumewatenganisha, ambapo katikati kulikuwa na shimo kubwa, huku wanakaa wabaya, huku wema. Na ndio maana tajiri akiwa kule kuzimu aliweza kuinua macho yake akamwona Lazaro akiketi katika kifua cha Ibrahimu. Sasa baada ya Yesu kufa, pazia la hekalu likapasuka. Wale wafu ambao walikuwa wanakufa katika utakatifu, katika haki, waliondolewa kule kuzimu, na kuzimu wakabaki wale ambao wanakufa katika dhambi. Na watu sasa, maandiko yanaposema waliuingia mji mtakatifu, ina maana tunaweza tukasema kwamba wakaingia peponi, mahali pa mangojeo. Ina maana tunaweza kusema kuzimu ni mahali pa mangojeo pa wenye dhambi, lakini peponi ni mahali pa mangojeo pa watakatifu. Kwa hiyo Agano Jipya lilipofanyika pale msalabani na pazia la hekalu likapasuka katikati, wale wafu wenye haki watakatifu waliokuwa wanakufa na kuendea kule kuzimu wakitengwa na lile shimo wakatoka kule. Maandiko yanasema makaburi yakafunuka yakawatokea watu wa kwao, wakauingia mji mtakatifu. Kwa hiyo kazi ya msalaba ilifanya mambo makubwa sana kunikomboa mimi na wewe unayenisikiliza. Na ndio maana ukifuatilia kubarikiwa na kanuni ya kubarikiwa katika Agano Jipya haipimwi kwa mali na utajiri wa dunia hii kama jinsi ambavyo watu wanazungumza. Yesu akamkemea yule tajiri akamwambia, jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Nataka nikwambia kwamba jinsi watu wanavyotazama katika Agano Jipya, yaani katika kipindi hiki tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ya maana sisi tuliomwamini Yesu Kristo ni matajiri kuliko matajiri wenye magari, kuliko matajiri wenye majumba ambao wanajivuna katika ulimwengu huu. Na ndio maana Yesu Kristo analikemea kanisa la Laodikia, analiambia unadhani ya kwamba ni tajiri, lakini u kipofu na mwenye mashaka na maskini na uchi. Wapendwa, ni afadhali kutafuta utajiri wa roho ambao ndio ufalme wa Mungu tunaozungumza na wewe mahali hapa. Kwa hiyo lazima tuitambue kazi ya msalaba. Ninapofikiria kwa habari ya Yesu Kristo kutukomboa, ninabaki tu ninalia na kuhuzunika na kusema, Bwana, hakika ulinifia mimi. Maandiko yanasema hakuna mwenye upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hivyo ndivyo anaposema katika Yohana Mtakatifu sura 15 na mstari wa 13. Kwa hiyo sisi tumekuwa rafiki wa Yesu tukiyashika maneno yake na kuyafuata. Wapendwa, damu ya Yesu pale msalabani haijatukomboa ili tupate fedha, hapana. Haijatuokoa ili tupate mali, hapana. Imetukomboa kutusafisha na dhambi. Baada ya mwanadamu kuasi kule Eden, Mungu akatengeneza mpango ambao Biblia nzima inamzungumzia mtu mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo, na ndiye tunayemuona. Wakati Ibrahimu anaambiwa mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe, alikuwa anazungumza kwa habari ya Yesu Kristo atakayezaliwa katika generation ya Ibrahimu, asomaye na afahamu. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja kutukomboa katika dhambi. Kufa na kufufuka kwa Yesu na kazi ya msalaba inatenda kazi ikiwa kama tutafanikiwa kutoka katika dhambi. Na kumbuka, dhambi ndiyo inayofungua mlango wa ibilisi kuweza kutenda. Ifahamu kazi ya msalaba aliyoitenda Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika hautajuta kumwamini Yesu Kristo ikiwa kama haujamwamini Yesu, na ukiamini ya kwamba hakika ninapomwamini Yesu Kristo maagano yote yanaondoka, vitu vyote vinaondoka. Ukiamini na ukaifahamu kweli hiyo, hakika na kuambia hakuna roho yoyote itakayokuja kwako ikakusumbua ukasema hili ni agano au ni laana kutoka kwa wazazi. Hapana, ndani ya Yesu Kristo hakuna kulaaniwa. Ndani ya Yesu Kristo tunapata uhuru wetu wa mwili na roho zetu. Bwana Yesu atukuzwe na asifiwe sana. Sasa fahamu ya kwamba kazi ya shetani ni kuua na kuharibu na kuchinja. Maandiko yanazungumza katika Yohana 10:10 ya kwamba mwivi haji ila kuua na kuchinja na kuharibu. Lakini ukiendelea hapo, maandiko yanasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ina maana Yesu Kristo amekuja kupindua agenda aliyokuwa nayo shetani ya kuua. Ikiwa kama ni kuua, ameleta uhai. Ikiwa ni kama kuchinja, ameleta uhai. Ikiwa ni kama kuharibu, ameleta kutokuharibika. Ndiyo kazi ya Yesu Kristo aliyokuja kuifanya.
Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa 8 yanazungumza, yanasema ya kwamba Yesu Kristo au mwana wa Adamu alikuja kuzivunja kazi za nani? Kazi za adui shetani. Sasa tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo, ina maana huyu mwivi aibaye ndani mwetu, huyu mwivi anayeharibu ndani mwetu, anayevunja ndani mwetu hatapata nafasi, kwa sababu kuko kutokuharibika kunakoletwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuua na kuharibu na kuchinja. Sasa na ili shetani aweze kuharibu, kuchinja na kuua, ni lazima apate uhalali wa kufanya hivyo. Ili shetani aweze kuua, kuchinja na kuharibu, ni lazima apate uhalali wa kufanya hivyo. Na kumbuka, uhalali tunaozungumzia ni mlango ambao mtu ameufungulia. Mtu huyu aliyemwamini Yesu Kristo akifungulia mlango wa udhaifu wa dhambi na udhaifu wa imani wa kutokuamini ya kwamba 100% msalaba umenikomboa, basi shetani ataweza kuingia na kuua na kuharibu na kuchinja. Yaani lazima umfungulie shetani mlango ndipo aweze kutenda kazi. Na tunasema ya kwamba shetani anatenda kazi kupitia sheria ya dhambi na mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwamba, na sasa tunazungumza, tunasema mafundisho au mahubiri ya jinsi hii ni mafundisho ya mashetani, mafundisho ambayo lengo lake ni kuwafundisha watu waliomwamini Yesu Kristo kuvunja maagano, laana, vitu kama hivyo, sijui kukomboa nyota, kukomboa ardhi na mambo yanayofanana na hayo. Ni mafundisho ya mashetani. Mwamini anatakiwa kufundishwa kama ninavyokufundisha hapa hivi sasa, ya kwamba katika Yesu Kristo hakuna maagano. Yaani tunapomwamini Yesu Kristo hakuna laana, hakuna maagano, hakuna roho za kurithi. Unapomfundisha mwamini, unamexpose katika hali ya kwamba bado na mambo ya kushughulikia, basi unakuwa unamrejesha katika kipindi kabla ya Ezekiel. Lakini tunaona kwamba Mungu anakataa, anasema mwenye haki, haki yake itamfuata. Baba hatauchukua uovu wa mwana na mwana hatauchukua uovu wa babaye. Ndivyo ilivyo hata hivi sasa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mafundisho yanayomwelekeza mtu kuvunja maagano, ili hali huyu mtu amemwamini Yesu Kristo, ili hali huyu mtu anasema Yesu Kristo ni Bwana, hayo ni mafundisho ya mashetani. Labda kama yatafundishwa ili pengine kukomboa roho za watu ambao hawajamwamini, na ni kweli, kwa sababu hawa wanakuwa katika vifungo, ni vema kuambia ndio na kuambia. Na kitu gani cha kuambia? Kuambia ya kwamba utakapoingia ndani ya Yesu Kristo, haya maagano na roho hizi na mambo haya yanayokufuatilia yanakoma, yanaisha unapomwamini Yesu Kristo. Lazima tuifundishe kweli kama ilivyo na tuelekeze watu. Hatuelekezi ya kwamba waje tukomboe nyota zao, hatuelekezi ya kwamba waje tukomboe ardhi zao, bali tunamtangaza Yesu Kristo. Huyo ndiye anayepaswa kuhubiriwa. Yesu Kristo aonekane katika mafundisho na mahubiri unayohubiri, ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu ukamwamini Yesu Kristo, ukisha mwamini Yesu Kristo anakuja anajenga makao ndani yako kupitia Roho wake Mtakatifu. Anapojenga makao ndani yako, basi dhambi na giza vinafukuzwa na nuru inaingia, na nuru ikishaingia tayari giza haliwezi kukaa mahali hapo, tayari laana haiwezi kukaa mahali hapo, maagano hayawezi kukaa mahali hapo, roho za kurithi haziwezi kukaa mahali hapo. Na ndipo inakamilika ya kwamba huyu mtu aliyemwamini Yesu Kristo anakuwa amewekwa huru kweli kweli. Yaani wapendwa, mafundisho unayotakiwa kuyapokea ni haya ya kwamba unapomwamini Yesu Kristo na ukatembea katika neno lake, ukalishika neno lake, basi laana na vitu kama hivyo haviwezi kuwepo. Kwa hiyo wewe uliyemwamini Yesu Kristo lazima uelewe hivi. Na ikiwa kama kuna mlango ambao umeufungulia hata sasa, ndio maana labda unaimba kwaya na bado mnawaka tamaa, mwili unakusumbua na vitu kama hivyo, unatakiwa kuhakikisha unamgeukia Bwana tena na kumwambia Yesu Kristo, nimejua kweli yako hata sasa, na ninaamini kazi ya msalaba imeniondoa katika laana na maagano, na Yesu Kristo atakuweka huru, lakini uishi kile Bwana anachokuhitaji kuweza kuishi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena na tena. Kwa hiyo mafundisho haya na mahubiri haya ni mafundisho ya mashetani. Maandiko yanazungumza katika Timotheo wa kwanza Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Maandiko yanasema ni nyakati za mwisho hasa itakapoonekana watu watajitenga na imani ya kweli, wakifuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Nakumbuka Biblia inapozungumza kwa habari ya mafundisho ya mashetani, haimaanishi kwamba shetani ndiye anahubiri mafundisho haya. Ina maana ya kwamba shetani kupitia roho ambayo ni mapepo yameachilia neno kupitia watumishi fulani fulani, na hawa watu wanafundisha kitu kipotovu, na hawa watu hawaishi uhalisia wa neno la Mungu. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya mafundisho ya mashetani, hamaanishi kwamba sasa tumuone shetani ndiye anafundisha. Hapana, shetani ni roho, anafanya kazi kupitia mwanadamu, anahitaji mwanadamu kupitia roho ambazo ni mapepo, ambao ni malaika wake walioshuka pamoja naye kule mbinguni. Kwa hiyo nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa swali, je, imani uliopo na dhehebu unaloabudu umefuatilia msingi wa dini, msingi wa dhehebu na msingi wa mahali unaposali, umejithibitisha na Roho Mtakatifu amekuhakikishia kwamba mahali ulipo ni salama? Chakula unachokipata katika madhabahu hapo kinakuelekeza kwa habari ya kumuona nani? Kumuona mtumishi anayekufundisha au kumuona Yesu Kristo? Kumtegemea mtumishi anayekufundisha au kumtegemea Yesu Kristo? Jiulize ya kwamba mtumishi yeyote anapohubiri neno lolote, moyo wako anaupeleka wapi? Je, anakupeleka katika kumuona Mungu? Anakupeleka katika kujenga ufalme wa Mungu? Au anakupeleka katika vitu vya dunia hii? Injili ya mafanikio ni injili ambayo ni ya shetani, sio injili ya Mungu. Tunatakiwa tuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lazima tuwafundishe watu ukweli ya kwamba maisha hayo wanayoyaona ni ya kitambo na muda tu, kuna mahali tunapaendea, na Yesu Kristo ametuweka huru ya kwamba tunapomwamini mahali huko tutafika salama. Lakini leo hii watu wanafundisha injili nyingine, injili ya dunia hii. Sikiliza nikwambie, ikiwa kama injili na mafundisho unayoyasikiliza yanaupeleka moyo wako kuvitegemea vitu vya dunia hii na kutumainia ulimwengu huu na wala sio ule ujayo, hayo ni mafundisho ya mashetani. Ikiwa kama mafundisho, mahubiri unayoyasikiliza yenyewe ni kushughulikiaga maagano tu kila siku, kushughulikiaga laana tu kila siku, kukomboa baraka zimesha nenwa na maskini ya Mungu hata leo hajafanikiwa, zaidi tu unapeleka sadaka ya kujimaliza, unaenda kila siku Jumapili unapanda magari kutoka huku hadi huku, unasafiri mkoa huu na huu, ukitafuta roho nyingine na mafundisho mengine ya mashetani. Sikiliza nikwambie, tulia, Yesu Kristo akufundishe mahali ulipo. Tafuta kanisa ambalo linafundishwa kweli ya neno la Mungu na uliombee sana kanisa hilo na ukae hapo. Hakika Bwana atakusaidia. Angalia, umeteseka mno, umekomboa hizo laana na nyota, lakini bado maisha yako yanaendelea kuwa mabaya zaidi. Umetoa sadaka mno kiasi kwamba ukikalkuleti zaidi unaweza ukakuta kwamba ni mtaji kabisa wa 500,000 ambao ungeanzisha biashara na Yesu Kristo angekusaidia, ungeweza kufanikiwa. Lakini matokeo yake unatembea. Kwa sababu gani? Umefuata mafundisho ya roho zingine zidanganyazo na wala sio neno la Mungu la kweli. Kuna kitu unachokihitaji. Unajua mwanadamu siku zote kuna kitu anachokihitaji. Sasa kitu ambacho moyo wake unakihitaji, na kumbuka maandiko yanasema moyo ni mdanganyifu. Hakuna shetani aliyemshawishi shetani mbinguni kuasi isipokuwa moyo wa shetani ulijiinua kinyume cha Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Wapendwa, tusimzingizie sana shetani ya kwamba ndiye anayetufanya hivi, ndiye anayetusababishia tuishi katika dhambi. Ukimpa shetani priority ya kwamba yeye ndiye anayefanya hivi, basi uwe na uhakika hautafanikiwa kumpendeza Mungu hata siku moja. Na ndio maana shetani mwenyewe ni mjanja, anakwenda mbinguni kukushtaki wewe sawasawa na neno la Mungu. Anasema yule mtu anayekutaja anaimba kwaya, mbona hata leo ameanguka katika uzinzi? Je, neno lako linasema hivyo? Haendi kukushtaki akisema ya kwamba mimi ndiye nilimfanya azini, ijapokuwa wewe unasema hivyo. Anaenda kukushtaki sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo mwanadamu amepewa uamuzi na kuchagua vile ulivyo umeamua na kuchagua. Ninanena hivi kwa sababu ninaelewa. Ukimwamini Yesu kweli kweli na ukakaa naye, Yesu Kristo anakusaidia. Wapendwa, tulia. Unatafuta nini?
Mimi ninakuambia kile unachohitaji kusikia, sikuambii kile unachokitaka kusikia. Maana mwanadamu kuna anachotaka kusikia, na matokeo ya kutaka kusikia anachotaka kusikia ndiyo hayo ya kukimbilia mafundisho mengine. Mwanadamu anataka, hataki kukemewa. Kwa hiyo yeye anatafuta mahali ambapo wanahubiri injili ya upendo, ya kwamba ya uhuru, fanya unalotaka, kaa hivi, lakini hicho ndicho anachokitaka. Lakini mimi ninakuambia kile unachohitaji kusikia, hata kama hautaki kukisikia, ninakinena hivyo kilivyo, na wala sitapunguza neno hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi wamekimbilia mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo, wamefumba macho hata wasione, masikio yao ni kila siku tu, ni kila siku tu. Hawaelewi ya kwamba mioyo yao inapotezwa, mioyo yao imepigwa macho, wamepigwa bumbuazi ya kiroho. Wajapopeleka miili yao wanadhani ya kwamba wanaona, lakini hawaoni. Wajapodhani wanasikia, hawasikii. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekubali kudanganywa, wamekubali kufuata kile wanachokitaka. Yesu Kristo yuko hapa kukuhudumia ili upate kufunguliwa macho yako na upate kuona katika jina la Yesu Kristo. Nafahamu vyema ya kwamba injili ya kweli kamwe haina washabiki, na ndivyo ninavyoelewa. Maandiko yanazungumza katika Luka 16:15 ya kwamba jambo lolote lililotukuka hapa duniani halina utukufu kwa Mungu. Yaani hilo Mungu alifurahii, ninaweza nikasema ni dhambi kabisa. Jambo lolote ambalo limetukuka katika ulimwengu huu, hilo ni dhambi mbele za Bwana. Kweli ya neno la Mungu haina washabiki wengi kama hao unaowaona. Yaani nikwambie, Mungu hana watu wengi kama hao unaowaona. Maandiko yanasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Walio wa Bwana sio hao unaowaona, hao ambao wanaenda huko unakokuona, hao ambao wanataka uhuru, hao ambao wanavaa wanavyotaka, hao sio wa Bwana. Walio wa Bwana hawajulikani na wamejitenga na ulimwengu na wamejitenga na dhambi, wameinama kama kondoo wakimsubiri Bwana wao aweze kuwanyakua. Bwana hana watu wengi kama unaowaona hao. Wewe tu nenda katika makanisa kwa kuangalia wingi. Kuna vyombo, ni kanisa kubwa. Ni kweli hivyo ni muhimu kwa sababu ni kanisa la mwisho la Laodikia, kanisa tajiri lakini maskini. Unapotazama jengo, unapotazama suti, unapotazama mwonekano wa kanisa, pasipo kuangalia roho yako inapelekwa wapi, unafuata roho zidanganyazo. Maandiko yanasema pia katika Timotheo wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 3 hadi wa 4. Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4, neno la Bwana linasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Naomba nirudie, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mstari wa 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Sikiliza maandiko yanavyotabiri na kuzungumza. Hiki kitu kinajulikana na kinaonekana kabisa. Wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, wanayakataa mafundisho yenye uzima yenye kuponya roho zao, wanatamani kutabiriwa, wanatamani kushughulikiwa mambo yao. Lakini sikiliza nikwambie, katika Luka ile sura ya 10 na mstari wa 20, wale wanafunzi wakaja wanafurahi mbele za Bwana, wanasema, Bwana, tulipokuwa tunaweka mikono hakika walipona, pepo zilikimbia. Lakini Yesu Kristo akasikitika akasema, ndugu zangu, msifurahi na kushangilia kwa sababu pepo zinawatii, wagonjwa wanapona, bali furahini na kushangilia kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ni nini ambacho nataka kusema nawe? Nisikilize nikwambie ya kwamba wewe unayetafuta muujiza, ni kweli Mungu anaponya na shetani naye anatoa miujiza feki na anatenda hivyo, lakini hicho sio kipimo cha moja kuwa na Mungu, lakini pili kumuona Mungu. Ninasema kwamba kuponya, pepo kutoka na miujiza sio kipimo tosha ya kwamba moja, mtumishi huyu ana Mungu, au wewe pili umewekwa huru, tatu ya kwamba utakuwa na garantia ya kuweza kumwona Yesu kwa sababu uliponywa, kwa sababu ulitendewa muujiza. Sikiliza nikwambie, tabia ya shetani ni kuiga kila ambacho Mungu anakifanya, na ndio maana ukiangalia kule Misri katika yale mapigo ambayo Musa alikuwa anaachilia, hata wachawi wa Farao waliweza kugeuza nyoka zao, fimbo zao kuwa nyoka. Wala si ajabu, maana shetani naye hujigeuza geuza, ili awe mfano wa malaika wa nuru. Lakini vile vile mtumishi anaweza akawa wa kweli akaperform miracle healing and deliverance, lakini asiweze kumwona Mungu. Nisikilize nikwambie, ndio maana mahali hapa ninasisitiza kwa habari ya watu kuifahamu kweli, kwa sababu kipimo cha kuwa na Mungu moja sio muujiza. Ni muhimu ndio ya kwamba Mungu is of power, Mungu ni wa nguvu, Mungu ni wa uweza, lakini lazima uwe na hakikisho la ndani la kwamba ninaye Mungu, hata kama akirudi mahali hapa, oh my God, anaweza akanichukua. Sasa watu wamekuwa na masikio ya utafiti, wanasikiliza where can we see, lakini mimi sishangai kwa sababu inaenda kinyume na andiko la waraka wa Korinto wa pili ile sura ya 5 na mstari wa 7. Maandiko yanasema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Yani principle ya Mungu ili aweze kukutendea ni lazima uamini kwanza kwamba kazi ya msalaba imenikomboa na ukaishi hivyo, lakini hasubiri ya kwamba eti jambo litokee kwanza ndipo aweze kukuhesabia haki. Hapana, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Sasa shetani anageuza neno la Mungu. Wakati neno la Mungu linasema tunaishi kwa imani wala si kwa kuona, shetani anasema tunaona kwanza ndipo tunaamini. Yaani shetani anageuza neno la Mungu ya kwamba tuone kwanza, tushuhudie kwanza. Matendo anatenda nini? Tuone kiwete anapona, tuone kiziwi anafanyaje. Lakini hayo ni mambo ambayo shetani anaweza akafanya. Na nilisema hata katika masomo yaliyopita nikazungumza nikasema imani chanzo chake sio muujiza, ndugu zangu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu. Hawafuati kweli. Mimi ni wa dhehebu hili, mimi ni wa dini hii. Kweli ya neno la Mungu haizingatiwi. Akili zinatumika na ufahamu wa mwanadamu. Linavumbuliwa jambo, linatafutiwa kifungu, linasimamiwa, halafu tunasema okay, hapa Mungu yupo, lakini si kweli kwamba Mungu yuko hapo. Watajitengenezea walimu makundi makundi. Ninataka kusikia hiki. Ni nani anayefundisha ninachotaka kusikia? Anatafutwa huyo. Ninataka kuona hiki. Ni nani anayetenda ninachotaka kuona? Anatafutwa huyu. Lakini kweli ya Mungu haifuati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kuzungumza hapo zaidi, ninaomba niendelee na kila ambacho tunakizungumza. Kumbuka tunasema mahubiri au injili hii ya kuvunja maagano kwa mtu aliyemwamini na aliye ndani ya Yesu Kristo ni mafundisho ya mashetani. Sasa ile kwamba mtu ni mtumishi wa Mungu haina maana ya kwamba mtumishi huyu anachohubiri au kufundisha kinatoka kwa Mungu moja kwa moja. Shetani naye anaweza kupenyeza mafundisho yake kupitia mtumishi huyo. Ndiyo, ni mtumishi wa Mungu wa kweli, angalia, fuatilia. Lakini pia kuna namna ya aliweza kuzungumza kitu ambacho pengine ni shetani alimpa kwa sababu ya mwanya fulani aliyoachilia, kwa sababu wakati mwingine alitumia akili na fahamu zake. Tunaona maandiko katika Mathayo 16:16 hadi 17. Tunaona kwa habari ya Mtume Petro akiwa na wanafunzi wake. Yesu Kristo anawauliza wanafunzi wake ya kwamba watu wananinena mimi kuwa nani? Hapo tunaona kwamba wakasema wengine Elia, wengine Yohana Mbatizaji na kadhalika na kadhalika, lakini akauliza swali ya kwamba ninyi mwaninena kuwa kama nani? Hapo ndipo tunaona kwamba Petro akasema wewe ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na Yesu Kristo anasema hakika Petro, nyama na damu havijakufunulia hili. Na ndio maana tunaona anasema ya kwamba juu yako nitalijenga kanisa na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Lakini baadaye katika Mathayo 16:22 na 23 tunaona Yesu Kristo anazungumza kitu hapa. Naomba nisome katika Mathayo 16:22 hadi 23. Mathayo 16:22 hadi 23, maandiko yanasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Naomba nianzie mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. 22 sasa Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Huyu huyu Petro ambaye tumemsoma katika Mathayo 16, 16 na 17, aliyemdhihirisha Yesu kuwa mwana wa Mungu aliye hai, ndiye Petro ambaye anaanza kumkemea Yesu. Ndiye Petro ambaye anaweka kizuizi, anamwambia Yesu ya kwamba kwa habari ya kusulubiwa hakutakupata. Lakini tunaona Yesu akageuka akamwambia, nenda nyuma yangu shetani. Sasa Yesu anasema nenda nyuma yangu shetani. Sasa tunajiuliza shetani yuko wapi? Ina maana nyuma ya Petro alikuwepo shetani, nyuma ya mtumishi Petro alikuwepo shetani, nyuma ya mchungaji yule, nabii yule alikuwepo shetani, aliyetaka kuzuia mpango wa Yesu usitendeke. Maandiko yanasema Petro akamkemea Bwana, haya hatakupata. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba katika mstari wa 23 akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Ya kwamba wewe huyawazi yaliyo ya Mungu, wewe mtumishi, shetani anaweza kupitisha kitu cha kwake na ukakinena, lakini unaweza usiwe sahihi. Na ndio maana kuna haja ya kujaribu kila ambacho tunafundishwa na watumishi. Ndiyo, ni mtumishi wa kweli, lakini tunaona Petro alikuwa mtumishi wa kweli, aliweza kumdhihirisha Yesu Kristo, lakini baadaye shetani naye akamtumia kutaka kuzuia kusudi la Mungu. Ni Petro yule yule aliyemdhihirisha Yesu, ni Petro yule yule ambaye shetani alisema naye. Naamini unaelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Na ndio maana inatakiwa kupima kile mtumishi anachosema kupitia neno la Mungu, hata kama mtumishi huyu ana upako kiasi gani au ana cheo namna gani, yafaa kupima kila anachokizungumza. Wapendwa, usimwamini mtu kwa sababu ni askofu wako, usimwamini kwa sababu ni mchungaji wako. Amini kwa sababu anachokizungumza ni sawasawa na neno la Mungu. Ninarudia tena hapa, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kumtumainia mwanadamu, hususan anapomwona mchungaji, anapomwona mtume ana perform miracle, anaombea watu wanapona na vitu kama hivyo. Sasa imani ya mtu huyu inajengeka katika mtu huyu, yani mtumishi yule. Na kazi ya watumishi, ninasema mara nyingi ya kwamba ni kuwasaidia watu waweze kumwona Yesu Kristo, waweze kumwona Mungu. Mtumishi yeyote anayewasaidia watu waweze kumwona yeye, yani mtumishi yeyote anayetengeneza mazingira ya watu kumtegemea yeye badala ya Mungu, huyo sio mtumishi wa kweli wa Mungu. Yafaa zaidi kuyapima yale wanayokufundisha, hata kama unamwamini kiasi gani. Yapime yote anayoyasema sawa sawa na neno la Mungu. Ijaribu hiyo roho. Yamkini ni kama Petro, ndiyo aliweza Jumapili hii kunena neno la kweli, lakini yamkini Jumapili hii amezungumza kitu kisicho cha kweli. Kwa hiyo shetani yule yule anaweza kumtumia mtu yule yule. Kumbuka, shetani anamhitaji mwanadamu ili aweze kutenda kazi, na Mungu anamhitaji mwanadamu ili aweze kutenda kazi. Usipopima roho, unaweza ukakuta unaamini hadi mataputapu ambayo hukupaswa kuyaamini na unayameza, na utaishi katika hayo na kamwe hautaweza kufunguliwa. Lazima kuzijaribu hizo roho, kuzipima. Sasa tatizo ni kwamba hatuna neno la Mungu ndani yetu litakalo kutusaidia kupima. Unaweza ukajiuliza, mtumishi, tunapimaje? Ni kwa sababu hauna neno la Mungu, una maneno. Mungu hana maneno, Mungu ana neno. Maandiko yanasema katika Wakolosai 3:16 ya kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Yaani anasisitiza sio kwa uchache. Yoshua anapewa maandiko, anaambiwa Yoshua, kufanikiwa kwako ni ikiwa kama utafanikiwa kutenda na kuzishika amri ambazo Musa mtumishi wangu alikuachia, zitafakari usiku na mchana, usiku na mchana. Sasa swali, unatafakari nini wewe usiku na mchana kama sio Bongo Flava, kama sio movie, kama sio season? Wewe mtumishi wa Mungu, bado mambo ya dunia yamekushika asubuhi hata jioni, hauna tafakari ya neno la Mungu. Ukisoma Kolosai 3:1 anasema yafikirini yaliyo juu, wala sio katika nchi. Wewe moyoni mwako umejaza nini? Zaburi ya 119 na mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kumbuka moyo ni mdanganyifu. Kama usipoujaza neno la Mungu, moyo wako ukajaa neno la Mungu, hakika utajaa vitu vingine. Angalia vijana wa sasa wameshika miziki ya dunia, iko ndani ya mioyo yao, lakini hao watu ndio wanaotuimbia kwaya, vijana ndio wanaotupigia step, lakini wamenyoa vibaya, udunia ukisasa umewakamata, hawana staa. Vijana hawa wanamtaja Mungu wala hawaogopi.
Bwana anawakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umejaza nini moyoni mwako? Ni neno la Mungu kweli? Mbona hautafakari asubuhi hadi jioni? Una muda gani wa kukaa na kutafakari neno la Bwana? Iko nguvu ya kutafakari. Unaposoma andiko, hakikisha umepata neno lililoko katika andiko hilo. Wengi wamekalili maandiko, anajua Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee. Amekalili, lakini hana neno la Mungu lililoko katika andiko hilo. Kuwa na neno katika andiko ni kuhakikisha kwamba neno hilo au andiko hilo unalolifahamu linakusaidia. Sasa swali, limekusaidiaje? Unalijua ndio, umekuwa kama Farisayo, umemeza maji. Hao ndio ambao tunakutana nao, anabishana huku na huku, na maandiko yanazungumza, Paulo anamwonya Timotheo kwamba uyaepuke mashindano ya maneno yasiyo ya dini. Uyaepuke. Ninaogopa sana hata kama ninajua kuingia na kuanza kubishana kwa habari ya huyu Mungu. Sasa ikawaje Mathayo sijui nini? Hapana. Tulia, tafakari neno la Bwana. Kweli ya Mungu inajitangaza yenyewe, na wengi sana hata sasa wako tayari kubishana. Sasa niambie, tunawashuhudia, tunakutana nao, anajua neno, yani anajua. Hata Nikodemo naye anamwendea Yesu anasema twajua ya kuwa wewe. Ina maana kumbe Nikodemo alikuwa anamjua, lakini walikuwa na kaza shingo. Kuwa na neno katika andiko ni tofauti na kuwa na andiko. Unaposoma andiko lolote, litafakari, chukua muda, mwombe Bwana. Wakati mwingine mwambie Bwana ya kwamba maandiko haya yameandikwa katika roho. Akili za mwanadamu haziwezi kukusaidia kuchanganua. Theolojia haiwezi kukupa revelation iliyoko katika andiko. Ni ukweli nakwambia ya kwamba neno hili ni kama moto, endapo kama mtu akiliruhusu liingie ndani ya moyo wake linatengeneza. Neno la Mungu ni kama moto. Yohana anamuona Yesu Kristo alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, anapokea ufunuo wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema na upanga unaotoka katika kinywa chake. Upanga ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaua, neno la Mungu linaangamiza. Maandiko yanazungumza katika Yeremia 23:29 ya kwamba je, neno langu si kama moto, neno langu si kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu li hai. Unapoliruhusu likaingia ndani yako, hakika linakutengeneza, linakuacha unakuwa mpya. Wapendwa, iko raha sana ukikaa katika Mungu na akakufundisha. Acha kuwa na maandiko. Hatutaingia mbinguni kwa sababu ulikuwa unajua Mathayo 2. Swali ni kwamba ulikiishi hicho unachokijua? Ulifahamu ni nini ambacho kimekuelekeza kuweza kutenda katika hilo andiko nalo lifahamu? Sasa wengi wana maandiko, wana mashindano ya maneno. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwenu katika hekima yote, katika hekima yote, katika kitu ambacho Mungu anakihitaji au Yesu Kristo anakihitaji ni sisi kuweza kumjua, na kwa kadri unavyoendelea kumjua Mungu, utukufu wa Mungu unaendelea kudhihirika kwako. Kwa kadri Musa alivyokuwa anaendelea kutembea na Mungu, hakika maandiko yanasema alipokuwa akishuka uso wa Musa unakaa. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kaa katika neno la Mungu, hataweza kukudanganya mtu. Nimejifunza kupima kila anachofundisha, haijalishi ni mchungaji wangu amenilea hajanilea, ninaenda katika neno, katika anachokizungumza. Je, ni sahihi? Wana wa Beroya wakakaa wakapekua, wakasema ni mitume ndio, ninyi ni mitume, lakini kaeni kwanza, tupeni hizo Biblia. Wakayachunguza maandiko, walipojua ya kwamba ni kweli ndivyo alivyo, wakaamini. Swali ni je, unachunguza maandiko au unakula chochote kinachokuja mbele yako? Kula agano, uko katika agano unakula, umefungwa unakula. Pima unachofundishwa, hata kama anayekufundisha ni askofu wa Tanzania nzima. Vyeo vitapeleka wengi kuzimu. Asomaye na afahamu. Sasa ukifuatilia mafundisho au mahubiri yanayozungumzia mambo ya laana, maagano na kadhalika, mara nyingi watu hao wanatumia maandiko ya Agano la Kale, hasa kabla ya kipindi cha Ezekieli. Hilo tumekwisha lizungumza. Fuatilia watu wengi ambao wamekuwa wakishughulikia mambo haya, wameomba sana, lakini bado tatizo liko pale pale. Likitoka hili linakuja hili. Anaomba sana, sadaka ametoa sana, likitoka hili linakuja hili, kifungo kingine hiki kinakuja hiki. Na shetani alivyo mbaya, kazi yake ni kuua na kuchinja na kuharibu.
Unaweza ukalala ukaota labda mama yako mdogo anakukaba, lakini kumbe shetani ametumia image ya mama mdogo ili aweze kukufarakanisha na mama mdogo. Sasa wewe unapotoka asubuhi na kwenda sasa na mchungaji wako unayemwendea kumwelezea ndoto hiyo, anakuambia hakika huyo ndo anayekuloga. Unatoka unamchukia mama mdogo, kumbe ni shetani alivaa sura ya mama mdogo kwa nia ya kukufarakanisha. Unaenda kinyume na neno la Mungu, amchukiaye jirani yake hampendi Mungu. Sasa wewe unaendelea bado, ninakomboa, ninakomboa, kumbe ulimchukia mama mdogo kwa kuikubali sauti ya shetani aliyekuonyesha kwamba ni mama mdogo aliyekukaba, na mtumishi wako akakwambia kwamba ndiye anayekwamisha mambo yako. Shetani ni mjanja sana, wala hatukosi kuzijua fikra za shetani, asije akapata kutushinda. Shetani hatapata nafasi katika jina la Yesu. Kwa hiyo pamoja na kumpenda Mungu na kulishika neno lake, ukiamini bado unahitaji kushughulika na mambo haya. Inakuwa hivyo, pamoja na kumpenda Mungu, pamoja na kulishika neno, pamoja na kuhubiri, pamoja na kuimba kwaya, lakini ukifungulia udhaifu wa kuamini ya kwamba kazi ya msalaba haijakuweka huru, kwa hiyo una kazi bado ya kuyashughulikia mambo haya, inakuwa hivyo. Hata kama ukilishika neno la Mungu, ukimpenda Mungu, lakini bado imani yako inajengwa ya kwamba mambo yako bado nahitaji kuyashughulikia yamesalia, inakuwa hivyo na shetani anakufunga. Ninazungumza kwa habari ya neno la Mungu la kweli, ya kwamba mafundisho haya ni mafundisho potofu kwa watu waliomwamini Yesu Kristo. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inakutakasa, inakuosha na ubaya wote. Maandiko yanasema hapo zamani tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa, tulikuwa wafu, hatukuwa hai, lakini Yesu Kristo alipokuja akatuhuisha kupitia damu yake, akatutakasa dhambi zetu, akazitenga. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo amezitenga dhambi zetu. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tukaliishi neno lake na tukafuata kile anachotuambia, hapo hatutakuwa na uwezo wa kufungua mlango na wala shetani hatakuwa na uwezo wa kupitisha mambo yake. Kumbuka, shetani anafanya kazi katika sheria ya dhambi, anasubiri uweze kufungua mlango, mlango wa hasira, mlango wa kukosa uaminifu, mlango wa uongo, mambo madogo madogo unayodharau, hayo ndiyo yanayokupoteza na kukufunga hata sasa. Ikiwa kama bado haujamwamini Yesu Kristo, neno hili ni la wakati kabisa, ya kwamba dawa ya maagano, laana, mikosi, kukomboa nyota, si nyota, kufanyaje, ni kumwamini Yesu Kristo. Ndilo neno ninalozungumza na wewe mahali hapa, na wewe ambaye bado umemwamini Yesu Kristo lakini mambo haya yanakutesa. Ninatamani tuweze kumwomba Bwana kwa uchache kwa habari yako, na Bwana atakwenda kukuweka huru. Ikiwa kama wewe bado haujamwamini Yesu Kristo, waweza fuatana nami katika sala hii. Lakini baada ya sala hii ya toba, hakikisha ya kwamba unatafuta kanisa ambalo linahubiri kweli ya neno la Mungu. Ukae hapo ufundishwe, uweze kukaa katika neno la Mungu. Utampokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atakuongoza, na Yesu Kristo atakapokuja utaweza kumwona. Lakini baada ya sala hii tutakwenda kuomba kwa wale ambao wapo walikuwa wanaamini. Kitu gani unachotakiwa kufanya ni kubadilisha imani yako hata sasa, utapona. Ikiwa kama uliamini ya kwamba bado kuna mambo unatakiwa kuyashughulikia, basi badilisha imani yako. Amini ya kwamba kazi ya msalaba imekukomboa. Lakini kwanza nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nirehemu. Nenda kwa machozi, nenda kwa kulia, mwambie Bwana, sikujua kweli hii, nimedanganywa sana, lakini leo hii nimejua kweli yako mahali hapa. Ninaomba unirehemu Yesu, nami nimejua ya kwamba kumbe ulinikomboa katika magano. Bwana atakuponya na kukuweka huru. Yamkini magonjwa ulio nayo ni kwa sababu ya imani ulio nayo ya kwamba bado kuna maagano ambayo unatakiwa kuyashughulikia. Yamkini vile ulivyo ni kwa sababu ya mlango ambao umewachilia. Ninakwenda kuomba pamoja nawe mahali hapa. Kabla sijaendelea kuomba zaidi, ninaomba niombe na wale ambao wanataka kumwamini Yesu. Hata kama upo ulikuwa umerudi nyuma, fuatana nami katika sala hii tuweze kuomba na Bwana atakupokea. Lakini tu ni sharti ukae katika Bwana huyu ambaye unamsema ya kwamba unakwenda kumpokea. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, sikujua kweli yako, lakini sasa nimejua ya kwamba kumbe Yesu ulikuja kwa ajili yangu. Nami Bwana nimeamini neno lako, nimekukubali wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa ninazikataa kazi za Ibilisi, Nami najihamisha kupitia damu yako kutoka katika ufalme wa giza kwenda katika ufalme wa nuru. Yesu Kristo, asante kwa kunipokea kwa mwanao. Pokea sifa Yesu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutakwenda kumwomba Mungu kwa pamoja. Yamkini liko jambo linakusumbua, ni magonjwa, imani yako inaamini nini? Vifungo ulivyo navyo, dhambi na kutesha, badilisha imani yako. Unapoamini ya kwamba Yesu Kristo alikukomboa katika laana, katika maagano, naye alituokoa akatuhamisha. Unapomwamini Yesu Kristo anakuhamisha, anakutoa katika ufalme wa giza, anakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yamkini ulikuwa hujui kweli hii, nami sasa ungana nami tukamwombe Bwana, tumwambie Yesu Kristo ya kwamba hatukujua. Yesu Kristo kwetu iko haya ya uso, mimi pamoja na watu ambao wanafuatilia mafundisho haya, kama Danieli alivyosema ya kwamba iko haya ya uso, nami ndivyo Bwana anavyosema pamoja na watu wako hawa. Yamkini Bwana watoto wako hawakujua, na mimi pengine sikujua, lakini leo tumeijua kweli yako. Roho Mtakatifu, tunatanguliza rehema. Tumetembea katika giza kwa muda mrefu, lakini hata sasa tunatamani kutembea katika nuru yako. Baba mfalme wa uzima, Mungu mwenye uweza, na waombea watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Waguse Bwana, wasamehe, tusamehe, wasamehe, tusamehe, samehe imani tuliyokuwa nayo ya kwamba Bwana yako maagano ambayo tunatakiwa kuyashughulikia katika jina la Yesu Kristo. Tutakase kwa damu yako. Neno lako ni kweli na ni amina. Unasema katika Kolosai sura ya 2 mstari wa 13, 14 na 15, wewe uliyefuta hati ya mashitaka, ulifuta Bwana, ulifuta, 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 na hata sasa futa kupitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na kabidhi roho za watoto hawa Bwana waliofungwa kwa jina la Yesu, wafungue hata sasa Bwana. Wamebadilisha imani zao, wamekugeukia wewe Yesu Kristo, Mungu wa Isaka na Yakobo. Naombea Bwana kanisa lako Yesu, nikumbuke, wakumbuke, wakumbuke. Fungua mama yule, fungua kijana yule, fungua binti yule, fungua Bwana baba yule, fungua kwa jina lako Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ibilisi hana nafasi. Neno lako linasema katika Yakobo 4:7 ya kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tazama watoto wako wamekutii hivi sasa, wanasema ya kwamba Bwana tunakuamini, hatukujua tulihangaika katika giza. Baba, nuru ingize kwao, Roho Mtakatifu akaongoze katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa maana umekwisha wakomboa nafsi zao, umekwisha komboa Bwana miili yao. Wasaidie Bwana kakae katika neno lako, tusaidie Bwana majeshi. Kila falme na mamlaka hazina nafasi kabisa ndani ya maisha yao. E Bwana, bariki maisha yao. Roho wako Mtakatifu akatembee pamoja nao kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Jenga makao ndani yao e Bwana, neno lako likakae kwa wingi, ili Bwana wakapate kutembea pamoja na wewe. Roho Mtakatifu, asante, asante kwa ajili yao. Hando ya Masai, asante kwa uwepo wako tari ya masekete. Asante kwa nguvu zako, o Yesu. Msalaba ni asili ya mema, damu yako o karia masaka inenayo mema rapo sheke rimo taria masaya inanena mema Maria patakase Bwana mama sheke ropo saka rimo naria masaya. Nena nao Bwana, waguse watoto wako, watoe katika giza. Bariki hata Tanzania, kanisa lako duniani kote. Oh, Roho Mtakatifu na ukuwa kwa ajili ya kanisa. Mafundisho potofu na madanganyo yameingia ndani ya kanisa lako. Roho Mtakatifu, kweli yako ikaendelee kutawala. Yesu, oh, asante Roho Mtakatifu, na yaacha yote mikononi mwako, nakabidhi chaneli hii. E Bwana, haramamasi Roho yako akaendelee kutengeneza makao Maria, nami nashuka na kunyenyekea. Sistahili Yesu, Yesu rakasi, sistahili hata kidogo Bwana, bali wewe utukuzwe. Mimi ni chombo tu, ni chombo mbele zako.
Nitumie kama hivyo e Bwana, ndoa kiburi na ndoa majivuno. Yesu asante, mkono wako ukatusaidie na nguvu zako zikadhihirike. Pokea sifa Bwana katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa pamoja nami katika somo hili. Tutaishia hapa katika sehemu ya tatu. Bwana tupe neema zaidi ya kuendelea katika masomo yanayofuata. Patapo neema, ombea watumishi wa Bwana ambao wanajitesa ili wewe upate kuweza kuisikia kweli. Mafundisho mengi yameingia ya uongo. Bwana kupe neema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Yesu Kristo iwe nawe. Amen.